Namurumirekho ta lakini asabi. Ne basoreri ne bakhuwele endalu umanyakho niyo oyokela. Busa ata omukhasi anyala kakhuleka engo sana. Enjeke cheli ne bise bye khumwata kamawa kayo. Mwambuyise ekasi yase muno ebonekhana. Nibyo khwakhola bibonekhana. Luyoka lwamila ano lwo walipile luno sekhuli khumunanda tawe. Mimi nilikuwa kwa hii boma. Kabla sijamalizia, na hata upende usipende nitaongea. Na sitoki hapa mpaka unyamaze niongee. Olwindu bye lwana bino munyala mwafukila kweli bandu be Kabula? Bindu bye lwana bino mufukila kweli? Ebino nibyo mubukula bandu bali barere bana khuyokela bandi masika. We cannot allow that. Mama Linet, Mama Linet, ningependa also kuleta a message of condolence kutoka kwa Speaker wa National Assembly. Alinituma hapa Harambee nikaleta 150, na leo amesema ako pamoja na wewe na atapata nafasi kuja kuomboleza na wewe. We want to mourn our elders with a lot of respect. Lulwana luno don't condone. Nene winyalilekho buliso wanikhila silo ta, bukhasi banikhile. 2027 khukharebane welawo chikhabi.
Haya, asante. Asante muhabanata. Abantu ba former MP muje in peace. Mukhulekhe efwe khulile. Khwichile khulila khusikha omusakhulu noruro cha busakala kali kali bandu bamasika. Haya. Sasa nataka kumlete anayetaka kuwa gavana wa hapa Bungoma, Zakaria Baraza. Kamaka bwana.
Songa karibu.
Omwami, songe karibu.
Songa tu karibu ndio ishike poa.
Familia ya marehemu gavana wa Bungoma, my party leader Eugene Wamalwa, tukiwa na viongozi kama Didmus.
Haya, utulivu tafadhali. Na naomba wale viongozi baada ya kuongea, kama unaheshimu matanga ya huyu mzee, tukae tumalize haya matanga. Kwa sababu ukitoka unatoka na wale watu umekuja nao, inatuharibia matanga. Naomba wale viongozi wamebaki, umwami Zakaria no umala wina na wazazi hao mpaka kuziko mzao. Haya, tuendelee.
Esene bandu be Kabula mulembe, bandu bamukhoma mulembe. Esene mara ndikhenja khwikhala nanywa nane mwawulile, mama mwawulile, sendikhenja ta. Viongozi wa Bungoma tukiwa na Bwana Kenneth Lusaka, Eugene Wamalwa, Didmus na Bwana Jack Wamboka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Zakaria Baraza na mimi ni kijana yenyu ya Kabula. Siku ya leo nimekuja kuomboleza na familia ya Fred. Na sababu kubwa imenileta kuwa Fred alikuwa ni mwalimu wa mandugu zangu wote. Fred alikuwa ni mwalimu wa familia yangu, amesimamia, amefunza zaidi ya watu wanne kutoka familia yangu. Na nikisimama hapa saa hizi nimesema lazima nisimame na familia. Na hapa ninaleta shilingi 20,000 iweze kusaidia familia.
Haya, hiyo pelekea mama. Hiyo 20 inaenda kwa mama.
Na kitu kingine mimi naomba, mimi nimesimama naomba kiti ya gavana. Na mimi nataka nyinyi mkuwe na gavana kutoka Bumula. Sababu ukiangalia saa hizi watu wanapiga kelele hapa sababu najua wamelipwa.
Utulivu, utulivu tafadhali.
Lakini ukiangalia gavana wa kwanza alitoka Kimilili. Gavana wa pili ametoka Kabuchai. Gavana wa tatu ametoka Kimilili. Na tukisimama hapa hivi, mumesikia juzi Kimilili imepewa 1.5 billion kwa mambo ya municipality. Ukiangalia katika Bumula hatujawahi pata chochote. Tukisimama hapa hivi saa hizi Kimilili inajengewa Soko ya shilingi milioni 700. Ukiangalia watu ya Bumula hawana chochote. Mimi najiuliza wale watu ya Bumula shida gani tuko na hatuwezi toa gavana? Mimi siku ya leo nimejitoa, nataka nipambane na Didmus Barasa, nataka nipambane na Wangamati, nihakikishe kuwa kwa mara ya kwanza kwa historia ya Bungoma, Bumula imepata gavana. Sababu nyinyi mnapiga kelele mmepewa shilingi 20, na hata ukiangalia wengine hawa kwa mfuko hawana chochote, wako na fuliza, si ndio? Wako na okoa jahazi, si ndio? Na sababu ya shilingi 100 wanataka wawache kiongozi ule anaweza simama nao. Mimi naambia watu ya Bumula, Mungu akinijalia nikiwa gavana, kitu ya kwanza nitahakikisha nimebadilisha hospitali ya Bumula. Wewe ukiwa mgonjwa, nitahakikisha Bumula nimeweka ICU, nimeweka theater, nimeweka CT scan, na hata hawa mama nitawekea maternity kubwa. Mkitaka kuzaa watoto wanne watano mnazalia hapa, hakuna haja kwenda mahali pengine. Mungu akinijalia leo hii mimi niwe gavana ya Bungoma, nitahakikisha kuwa zile kampuni zimeanguka nimesimamisha zote. Tulikuwa na kampuni ya Malakisi Cotton Ginnery, haiko saizi. Tumekuwa na kampuni ya BAT, haiko saizi. Tulikuwa na Mastermind, haiko saizi. Saizi ile kampuni tunategemea ni Nzoia Sugar Company na inauzwa. Mimi nasema hivi, marehemu Masinde Muliro akileta kampuni ya Nzoia alisema hii kampuni lazima isaidie wale watu wamesoma na wale watu hawajasoma. Na akasema wale watu hawajasoma ni wale watu wanakata miwa, wale watu wanapalilia miwa, na wale watu wamesoma ni wale watu watakaa katika ofisi. Saa hizi hii kampuni ikiuzwa, sisi watu ya Bungoma tutapoteza, sababu ule muhindi ananunua anaandika watu 300 peke yake, watu 20,000 na kitu wataenda wapi? So mimi naomba watu ya Bumula mniangalie vizuri. Mimi na Didmus na Wangamati, nani anaweza shinda kura? Wanaweza nishinda mimi kura kweli? Wanaweza nishinda mimi kura kweli? Si nitawaangusha asubuhi mapema? Si nitawaangusha asubuhi mapema? Na mimi naomba ndugu yangu Lusaka, watu ya Bumula wamekuwa na kuunga mkono, pia wewe urudishe mkono. Hakuna haja Bukiti imetoka Kimilili na wewe unaenda kuweka mkono kwa mti ya Kimilili, na ili hali watu ya Bumula wanasimama na wewe kila mara, hata saa hizi huko nao hapa.
Wewe, you are out of order. Look at this man. Look at this young man. No, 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 order.
Wacha umnyoroshe. Wacha umnyoroshe kwanza.
Tukuwe na nidhamu tafadhali, tukuwe na nidhamu.
Nenyu mubele muri nyuma enosi. Kwani mumekuwaje?
Tusifanye hivyo. Order, order, order. Wewe, wewe. Order, wewe nani? Nani huyu? Mleta hapo mbele, leta huyu kijana hapo mbele. Ah, wacha hiyo vitu bwana. Haya, maliza bwana.
Wacha.
Haya, maliza, maliza.
Sababu ya zile vita na kwa heshima ya watu ya Bumula. Wacha niwachie hapo.
Ni nani alikuwa nani?
Wacha niwachie.
Baraza.
Kama maliza.
Haya. Asante.
Asante.
Asante ndugu Baraza. Haya, tutoka hapo bwana. Kurura bwana nano tutoka hapo sasa. Wewe tokeni hapa bwana. Haya, toka. Ah, wewe wacha hiyo vitu. Bandu bebo okulome khuri. Bwana asifiwe. Tumusifu Yesu Kristo. Haya, tuendelee sasa. Order. Sasa nataka kuchukua fursa hii kuleta deputy party leader wa chama cha DAP, Mheshimiwa Athanas Wafula Wamunyinyi. Makofi kwake. Asante sana mheshimiwa. Kwa ufupi tafadhali. Hali ya anga.